Ngoma inaanza, dada anajikuta anachezea makofi vibao kama vyote unaambiwa, na yeye ni mdada wa kazi tu hapa ndani, jina lake anaitwa Oma. Oma anajikuta anateseka, anapigwa kinoma na huyu bosi wake. Huyu bosi jina lake anaitwa Gloria. Huyu bosi maisha yake yote hana furaha hata kidogo. Hivi ushawahi kufikiria mtu ambaye unamtesa pamoja na kumnyanyasa, kumbe huyo ndio bonge moja la msaada kwenye maisha yako? Sasa huyu mama tajiri Gloria, baada ya kumtesa huyu dada wa kazi, anamgonga viganja kama vyote. Kumbe dada wa kazi Oma ni bonge moja la msaada kwa huyu tajiri Gloria. Sasa bibia Gloria analia kilio kibaya sana, kwa nini alimtesa huyu dada Oma? Kumbe Oma ndio msaada mkubwa kinoma kwa huyu tajiri. Tajiri Gloria anajuta, analia na kusaga meno, kwa nini alimtesa huyu dada Oma? He, leo ngoma nzito mzee. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Eba, na mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza, maskini ya Mungu, dada anajikuta anagongwa viganja tu. Dada anajikuta anachezea makofi hadi sio poa, na yeye ni mdada wa kazi tu hapa ndani, jina lake anaitwa Oma. Oma akajikuta anachezea makofi kwa huyu mama bosi wake, na huyu mama bosi jina lake anaitwa Gloria. Ile Gloria anamgonga viganja tu Oma, anamuuliza Oma, kwa nini umenichomea nguo yangu? Maskini ya Mungu, binti Oma akawa anachezea viganja kweli kwa huyu bosi. Mume wake na huyu mama akawa anakuja anamtuliza, anasema Gloria, Gloria, embu acha mara moja kumtesa huyu dada wa kazi. Huyu mshikaji mume wake na tajiri, jina lake anaitwa Monday. Mshikaji fulani hivi kanyoka kinoma, yeye ni mpole tu. Sasa tunarejeshwa nyuma ya filamu tujue kwa nini huyu mama Gloria tajiri ni mkali kweli kwa wafanyakazi wake. Yaani anawatesa tu wafanyakazi wake na muda wote mama kanuna bila sababu, unaambiwa. Tunarudishwa nyuma ya filamu. Ni siku moja mama amekaa hapa sebreni. Kuna huyu dada wa kazi, yeye anamjali kweli bosi wake Gloria. Taratibu dada wa kazi akaa anakamata chai anakuja kumletea bosi. Anasema bosi, umekaa kwa utulivu kweli kweli, nikaona nikuletee chai, lakini bosi Gloria ana kisirani cha dunia nzima, na nikakutuma uniletee chai. Huwezi kuamini bosi Gloria ile akaa anakamata chai anamwagia huyu dada wa kazi. Bosi Gloria muda wote ana makasiriko ya dunia nzima, yani bosi muda wote kanuna hata bila sababu, anamtimua tu huyu dada wa kazi hapa sebreni, unaambiwa da. Lakini tajiri bibia Gloria na huyu mume wake anaitwa Monday. Monday akaa anamuuliza mke wake Gloria, kuna nini ambacho kinaendelea hapa mke wangu Gloria? Kwa nini unamfanyia hivi msichana wa kazi? Kama amekosea huyu ni msichana tu wa kazi. Lakini mama Gloria ni mkali kinyama ile. Anasema aondoke hapa ndani, anaweza kwenda kuwa msichana wa kazi sehemu nyingine na si hapa ndani. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Dada wa kazi kaandaa chakula hapa sebreni na akaweka sahani mbili ya bosi Gloria pamoja na mume wake Monday. Bosi Gloria akawa anakuja anamuuliza dada wa kazi, kwa nini umeweka sahani mbili? Dada wa kazi akawa anasema, sahani moja ya kwako na nyingine ya mume wako. Mara ghafla tajiri Gloria akawa anamgonga kiganja huyu dada wa kazi. Nani kakwambia uweke sahani mbili? Na ile mume wake na tajiri Gloria Monday akawa anakuja anasema, mke wangu Gloria, kwa nini unafanya hivyo? Yaani mke wake Gloria muda wote hapa ndani kama kapagawa na makasiriko tu. Lakini mume wake na Gloria mshikaji Monday anamwambia mpenzi wake Gloria, huyu binti Elizabeth, huyu ni msichana wa kazi tu, kama amekosea unaweza kumwelekeza na si kumpiga. Hivi ambavyo unamfanyia sio vizuri. Lakini dada Gloria anasema mimi sijali, akafie mbele huko atajua mwenyewe. Siku ambayo inafuata huwezi kuamini, Monday amekaa hapa sebreni. Dada wa kazi Elizabeth akawa anakuja anazungumza na Monday. Monday, mimi siwezi kuendelea kukaa tena hapa ndani, manake mke wako Gloria ni mkali kama nini. Mimi nakamata begi naondoka. Najaribu kuwa mtu poa hapa ndani, lakini mke wako Gloria hanipendi hata kidogo. Kumbe Gloria alikuwa upande wa juu hapa anasikia. Anasema ndio, ondoka hapa ndani, kwani unanisaidia nini hapa ndani? Nyoko, hebu kamata kila kitu chako hapa ndani, kamata uchafu wako wote hapa ndani, ondoka. Tena fungasha virago vyako sasa hivi. Yaani tajiri Gloria achekeshi kabisa, muda wote amenuna. Basi ile Mdada wa kazi Elizabeth akaa anakamata begi anaondoka, lakini Monday akaa anamfuata udada wa kazi Elizabeth kwamba hapana, embo acha nikupakie kwenye gari yangu ili nikusaidie usafiri, nikusaidie kuondoka hapa ndani, alafu isitoshe utanipa namba yako nikutumie na pesa pia, na samani kwa kila kitu ambacho mke wangu Gloria alikuwa anakufanyia pale ndani. Lakini dada wa kazi akaa anasema hapana Monday, mimi sitaki nihatarishe ndoa yako pamoja na mkeo. Lakini Monday akaa anasema ni sawa, mke wangu ndio mwenye matatizo, embo acha nikusaidie Elizabeth, acha nikusaidie binti Elizabeth, urudi pale ndani uendelee kufanya kazi. Na kuomba Elizabeth usiondoke pale mjengoni, bado unahitajika pale ndani kuendelea kufanya kazi. Lakini dada wa kazi Elizabeth akawa anasema hapana, anachokipitia pale ndani kwa mke wake na mshikaji Monday, dada wa kazi kachoka kabisa, hata kama ana shida ya kazi. Dada wa kazi anasema ila hapana, yule mke wako mimi simuwezi kabisa. Da, basi hiki kitu kikawa kinamwazisha kweli mshikaji Monday. Na huku nyumbani tajiri Gloria, tajiri amekaa hapa ndani peke yake muda wote. Huyu dada anaonekana na mawazo kweli kweli. Dada sijui anawaza nini. Dada tajiri Gloria sijui kapitia nini kwenye maisha yake. Na mume wake Monday anazungumza na Gloria. Yaani Gloria, kila mfanyakazi wa ndani hapa mke wangu unamfukuza tu. Mke wangu utafanya hivyo mpaka lini? Lakini dada Gloria hajali kabisa. Siku ambayo inafuata hapa ndani Gloria ana mawazo kinoma. Na mshikaji Monday pia naye ana mawazo kinoma, kwa nini mke wake Gloria yuko hivi? Da, yani mshikaji Monday anavyoendelea kuwaza kwa nini mke wake yuko hivi, unaambia mshikaji Monday mpaka chozi linamtoka tu. Inahuzunisha kweli. Na huku upande wa nje Monday mwenyewe amekaa kwenye swimming pool akiwa na mawazo tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Mshikaji Monday katoka zake kazini, ili anaingia pandani jamaa akiwa na mawazo kwelikweli, ajue afanyaje kuhusiana na mke wake. Anamkuta mke wake Gloria kalala tu hapa ndani. Basi mshikaji Monday anajaribu kuwa mtu poa kweli kwa mke wake, ile akawa anajaribu kumbembeleza tu, ile akawa anajaribu kumfariji tu, anajaribu kumlisha chakula mke wake Gloria, lakini Gloria wapi, dada ana mawazo ya dunia nzima. Tajiri Gloria analishwa chakula na mme wake, lakini tajiri Gloria bado sura yake haina tabasamu kabisa, maskini ya Mungu. Monday anamwambia ukweli mke wake Gloria, Gloria, nimekumisi jinsi ambavyo tulikuwa zamani, nataka wewe una furaha kama jinsi ambavyo tulikuwa zamani. Lakini maskini ya Mungu ile Gloria bado akawa anawaza tu. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Kwa bahati nzuri akawa analetwa mdada wa kazi mwingine hapa ndani. Dada ndio anaingia leo na begi lake, unaambiwa. Anaingia hapa ndani anamkuta bosi Gloria. Bosi Gloria anamuuliza dada, jina lako unaitwa nani? Dada wa kazi akawa anajitambulisha jina lake anaitwa Adama. Anaulizwa ushai kufanya kazi sehemu nyingine? Dada Adama akawa anasema ndio, nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine, lakini kwa bahati mbaya bosi akasafiri, na baada ya bosi kusafiri basi na mimi ikabidi niache kazi, manake bosi alienda nje ya nchi. Gloria akawa anamuuliza swali, utaweza kufanya kazi hapa ndani? Dada wa kazi Adama akawa anasema ndio, mimi nitaweza kufanya kazi hapa ndani. Gloria akawa anasema okay, anza kufanya kazi yako. Kweli dada wa kazi akaanza kufanya kazi hapa ndani. Ile dada wa kazi Adama anasafisha hapa ndani na anaweka takataka sehemu ya kuwekea taka. Mara ghafla tajiri Gloria akawa anakuja, anamuuliza Adama, Adama, kwa nini unafanya usafi hapa ndani na takataka umeweka sehemu hiyo? Adama akawa anajibu kwamba naweka takataka sehemu ili niende nikahifadhi sehemu ya kuwekea taka nje. Lakini mara ghafla bosi Gloria akaanza kufoka tu, we mdada wa kazi gani? Yaani unafanya tu kazi kama jinsi ambavyo unataka wewe. Gloria anajikuta anamtukana udada wa kazi Adama, anajikuta anamfokea udada wa kazi Adama hata bila sababu. Humdada wa kazi akawa anashangaa tu, ha, huyu bosi wangu vipi? Bosi wangu ana shida gani? Mbona mda wote ana kisilani namna hii? Kumbe dada Adama mwenyewe dada ni mkali kama nini, ili akaanza kumfokea tu bosi. Bosi, nakwambia usinipeleke mimi mwenyewe kwa sababu nafanya kazi hapa ndani haimaanishi kwamba nina shida sana ya kazi. Sasa nakwambiaje bosi wangu Gloria, naondoka kuanzia sasa hivi, fanya kazi zako mwenyewe hapa ndani. Unanichukuliaje? Unaniona mimi wa kunipeleka tu si ndio? Nakwambia kuanzia sasa hivi sitofanya kazi tena hapa ndani, naondoka. Da, ile dada wa kazi huwezi kuamini, Adama akawa anaondoka akafanya kazi siku moja tu. Yaani kisilani cha huyu bosi Gloria anashindwa kabisa kukaa na wadada wa kazi hapa ndani. Muda ukaendelea kusonga mbele. Mme Monday anarejea kutokea kazini, anazungumza na mke wake Gloria. Mfanyakazi yuko wapi tena? Gloria akawa anamwambia mme wake mfanyakazi kaondoka, amesema hawezi tena kuendelea kufanya kazi hapa ndani, amesema hawezi kuendelea kufanya kazi na mimi hapa ndani, ameshaondoka tayari, ameshakusanya takataka zake zote kaondoka hapa ndani. Lakini mme wake Monday akawa anamwambia mke wangu Gloria, shirika la kutuletea wadada wa kazi hapa ndani halitatuletea mdada mwingine tena, manake kila mdada wa kazi hapa ndani wewe mnashindwana. Lakini tajiri Gloria akawa anasema itakuwa bora. Monday akawa anauliza, kwa hiyo tutakaeje hapa ndani? Mama Gloria anasema tutakaa kama hivi. Da, mshikaji Monday akawa anawaza kwelikweli, kwa nini mke wake yuko hivi? Sijui mke wake Gloria alipitia majanga gani, manake dada mda wote hana furaha kabisa, na dada mda wote ana kisirani cha dunia nzima. Na ile mshikaji Monday akawa anapagawa kwelikweli, anawaza ile anaingia chumbani tu.
Siku ambayo inafuata Monday akaa anamwalika mama yake na Gloria aje kumtazama binti yake hapa ndani. Kweli mama yake na Gloria akaa anaingia hapa ndani kumtazama binti yake Gloria. Monday akaa anamwambia mke wake Gloria, Gloria, mama yako huyu hapa. Lakini mara ghafla ile Gloria anakasirika tu. Nani kakutuma ukanitie mama yangu aje hapa ndani? Na amekuja kufanya nini hapa ndani? Sina shobo naye na mimi sina time naye, atajua mwenyewe. Yani Gloria akawa anaondoka tu, anazama chumbani, hataki kabisa hata kuzungumza na mama yake. Gloria kama ana kisilani, hiki ni kisilani cha dunia gani? Mbona ni kisilani cha dunia nzima? Yani dada Gloria hacheki na yoyote yule. Baadaye mama akaa anasema hapana, yani Monday, Monday hapana, mwanangu Gloria kwa hivi. Sijui mwanangu Gloria kwa nini kawa hivi. I say Monday, Monday pole sana. Kama unaishi naye kila siku hapa ndani, ina maana Monday unapitia mengi mno. Monday, embu pole sana. Najua unapitia mengi sana kumlea binti yangu Gloria. Lakini Monday, lakini endelea kusimama imara Monday. Endelea kusimama imara siku zote. Siku ambayo inafuata mshikaji Monday anapambana, anafanya usafi, kila kitu anakifanya mume wake Monday hapa ndani. Baadaye Monday akaa anakuja kuzungumza na Gloria na anamwambia mke wake Gloria, mke wangu Gloria, naomba ufungue nikafungue kule chumbani, nahitaji nikifanyie usafi kile chumba. Lakini Gloria akaa anasema hapana, kile chumba hakitakiwi kufunguliwa, chumba kina majonzi sana kwangu kile. Lakini Monday akaa anamueleza mke wake Gloria kwamba ni miaka miwili imeshapita sasa hivi. Lakini Gloria anakuwa mkali kweli kweli, anasema hapana, mume wangu Monday, kile chumba hakitakiwi kabisa kufunguliwa. Na maskini ya Mungu bibi Gloria anakuwa mkali kweli kweli, hiki kitu kinamuumiza kweli Monday, maskini ya Mungu anajikuta anaumia tu. Dada tajiri Gloria, kama kuna kitu alikipitia miaka miwili iliyopita na ndio kimemsababisha Gloria amekuwa na uchungu kwelikweli na muda wote ana hasira tu. Na kuna moja kati ya chumba hapa ndani hataki kabisa kifunguliwe, manake ni chumba ambacho kinamkumbusha majonzi tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini leo kuna huyu mdada wa kazi kaletwa hapa ndani. Dada mmoja wa kazi mpole tu, jina lake dada anaitwa Oma. Dada wa kazi Oma akawa anakaribishwa hapa ndani na huyu mume Monday. Basi kweli siku ambayo inafuata dada Oma anapiga kazi huyu dada. Dada Oma anapambana kufanya kazi hapa ndani sebreni huko anaimbaimba tu. Dada anaendelea kujituma. Hapa ndani upande wa juu ndio pana huyu bosi Gloria. Gloria anamtazama tu huyu dada wa kazi anavyoimbaimba na kuendelea kufanya kazi. Ha, ile binti Oma kumuona bosi akaa anastuka tu. Ah, madam, jina langu mimi naitwa Omar. Mimi ni mfanyakazi mpya hapa ndani. Lakini bosi Gloria ile kakausha tu. Basi binti Oma akaa anamwambia bosi, bosi, na uhakika mimi sitakuudhi hapa ndani. Mimi nilikuwa najitambulisha tu, jina langu mimi naitwa Omar. Lakini ile bosi Gloria hakujibu kitu, akawa anazama tu ndani. Maskini ya Mungu, dada wa kazi Oma yeye anaendelea kupambana tu. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Binti Oma ni binti ambaye anatabasamu, binti muda wote ana furaha tu. Akawa anakuja kwa bosi Gloria, anasema madam, mimi nishamaliza kufanya usafi kule jikoni na kila kitu, kwa hiyo nikufanyie nini madam? Na ile madam Gloria akawa anamtazama huyu binti Oma. Huyu binti Oma yeye ana furaha tu, yani muda wote anatabasamu tu. Basi madam akawa anasema kama umeshamaliza kazi zote kule jikoni, embu nenda kafue nguo. Basi binti Oma ile anatabasamu akawa anasema hamna shida madam, mimi naenda kufua nguo. Binti Oma anaondoka akiwa anatabasamu tu, na huku Madam Gloria kanuna kama nini. Madam kanuna ile anatazama tu. Masaa kaendelea kusonga mbele, binti Oma anafanya kila kitu hapa ndani na baadaye akaa anamwandalia juisi bosi. Baadaye bosi Gloria amekaa huko ndani, binti Oma anakuja kugonga mlango kwa bosi hapa ndani. Ile bosi Gloria akaa anashangaa tu, nani ambaye ananigongea mlango huko ndani? Ile bosi Gloria anashangaa tu, akaa anafungua mlango, ile kutazama anakuja kugundua kumbe ni huyu binti Oma. Anamuuliza Oma, Oma umekuja kufanya nini hapa ndani? Oma, nikiwa hapa ndani mimi sitaki kabisa usumbufu. Oma akaa anamwambia bosi, bosi, tangu nimeanza kufanya kazi jana hapa sijala chakula, kwa hiyo nilikuwa. Bosi anapiga makelele tu, unataka nikupikie chakula eh? Oma, nikiwa kwenye kichumba sitaki kabisa usumbufu, sitaki mtu aje kunisumbua nikiwa kwenye kichumba, embu ondoka hapa. Kweli binti Oma akawa anaondoka, anakamata nguo anakuja kupiga pasi hapa sebreni. Mme Mande akawa anarudi kutokea kazini, anashangaa Oma, Oma bado uko hapa ndani mpaka sasa hivi unafanyaje? Oma akawa anasema nataka nipige tu hizi nguo pasi. Tajiri Mande akawa anashangaa na anafurahia tu, manake binti Oma anapambana anapiga kazi kwelikweli. Tajiri Mande akawa anazama ndani kwa mke wake Gloria. Gloria akawa anamwambia mume wake Mande, huyu dada wa kazi vipi? Dada wa kazi anajitia yeye ana heshima, anafanya kila kitu. Yaani maana kila nikimwambia kitu utasikia hamna shida nitafanya madam. Na baada ya kufanya kitu nikimwambia fanya kitu fulani utasikia asante madam. Yaani udada wa kazi kama roboti. Mimi nashindwa kumuelewa ujue. Anafanya fanya tu kazi kwa bidii kama vile mashine ya roboti. Yaani Na nidhamu kwelikweli, mimi nashindwa kumuelewa. Eti sijui asante madam, okay nitafanya madam. Yani kila kitu anajitia anafanya fanya tu. Mume wake Mande akaa anasema ni sawa, manake udada anajitambua. Huyu dada yuko vizuri, anafanya hivi kwa sababu anajitambua, anajua nini ambacho anafanya. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Dada wa kazi Oma anaendelea kupiga tu kazi hapa ndani. Oma anapiga kazi huko jikoni huko anaimba tu. Tajiri Gloria akaa anakuja, wewe unafanyaje kazi huko unaimba? Unanipigia makelele. Mimi hapa ndani sitaki kabisa makelele. Oma akaa anasema hamna shida bosi, nimekuelewa na samani pia, sitoimba tena kwa sauti. Masaa akaendelea kusonga mbele. Ikaa ni muda wa jioni. Baadaye binti anakuja kuleta chakula hapa sebreni. Tajiri Gloria yuko hapa sebreni, anasema yani huyu binti ananuka kweli kweli. Yani wewe umeshindwa hata kutumia donut, yani unashindwa hata kutumia donut 5,000 unukie vizuri wewe, yani unanuka kama mbuzi da. Lakini maskini ya Mungu, dada wa kazi Oma, dada wa kazi akaa anasema samahani tu bosi, na bosi Gloria akaa anamtimua, embu toka hapa sebreni, manake unanuka kama mbuzi. Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye mume wake na Gloria huyu mshikaji Monday yeka nyoka kinoma. Basi akaa anapiga tu story na huyu mdada wa kazi anamfariji tu, na akaa anamuuliza dada wa kazi, umekasirika labda jinsi ambavyo mke wangu alikuwa anakugombeza? Lakini dada wa kazi Oma akaa anasema hapana, ni kawaida tu, hata usijali. Basi mshikaji Monday akaa anasema hamna shida, nitakufanya dada wa kazi unukie vizuri. Ikawa ni siku ambayo inafuata, Monday ikatoka zake kazini karejea na huu mfuko. Mke wake Gloria anamuuliza, huu mfuko amenunua zawadi za nani? Lakini Monday akaa anajibu kwamba nimemnunulia huyu binti wa kazi mavazi pamoja na vipulizi ambavyo vitamfanya anukie vizuri. Ile mama Gloria ana hasira tu, anasema hiyo pesa tutakukata binti Oma kwenye mshahara, sawa eh? Tutakukata hii pesa ambayo mume wangu kwa kununulia vitu. Lakini binti Oma akaa anasema hamna shida, hamna shida bosi, asante. Masaa akaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini tajiri Monday yeye anapiga tu stori na udada wa kazi. Yaani tajiri Monday yeye kanyoka tu, hana noma kabisa na ubinti wa kazi, wanafurahia. Lakini akija huyu mama Gloria mda wote anakasirika, embu toka hapa sebreni mdada wa kazi, ile anamtimua tu. Ikawa ni siku ambayo inafuata, binti Oma akaa anaitwa na mama Gloria hapa ndani, na mama akaa anamwambia binti, binti natakiwa upike mchere, lakini hakikisha unahesabia punje 1,000,000 ndio utumie kupika chakula leo. Kahesabia punje moja baada ya nyingine mpaka zifike 1,000,000, alafu ndio utaupika huo mchele. Hakikisha zinakuwa ni punje 1,000,000. Basi binti Oma akaa anaona hamna shida, bora afanye hivyo. Kweli binti akaja kuhesabia huu mchele hapa punje moja baada ya nyingine. Babu, unaambiwa binti alihesabia mpaka kapagawa, binti kahesabia mpaka kachoka kalala tu. Na baadaye Gloria anakuja anasema, wewe nimekupa kazi gani unalala? Si nimekuambia uhesabie punje za mchele mpaka zifike 1,000,000 alafu ndio usipike. Wewe umelala tu, unafanyaje sasa? Mara ghafla mme Mande akaa anakuja anamuuliza mke wangu Gloria. Gloria analalamika tu kwamba nimempa kazi udada ahesabie punje za mchele 1,000,000 ndio apike, nimemkuta akiwa amelala tu, analalaje kazini? Lakini mume wake Mande akaa anashangaa tu, we mke wangu Gloria unachanganyikiwa eh? Unawezaje kufanya kitendo kama hicho? Na we mdada wa kazi, embu acha hilo tukio mara moja. Na wewe unakubariji kuhesabia punje za mchele mpaka zifike 1,000,000 ndio upike, embu acha mara moja hiyo kazi. Kweli binti wa kazi Oma akawa anaondoka. Mama Gloria anaendelea kugombana tu na mume wake Monday. Siku ambayo inafuata binti Oma anafanya kazi hapa nje, lakini binti Oma kama hayuko sawa kabisa. Binti Oma kama kuna namna anaumwa. Basi akaa anamwelekeza mama Gloria, nahitaji kuelekea hospitali manake mimi Oma kama siko sawa kabisa. Gloria anamwambia Oma, sikia, umekuja hapa ndani kufanya kazi, endelea kufanya kazi, hamna kupumzika wala hamna kwenda hospitali. Embu nenda kapige pasi nguo zangu huko. Maskini ya Mungu, binti Oma kweli akaa anakuja anapiga pasi, lakini anapiga pasi binti Oma ni kama vile kachoka, anaumwa, ile akawa analala anaunguza nguo. Bosi anakuja anamuuliza, wewe unafanyaje? Unachoma nguo yangu eh? Unachoma nguo yangu si ndio? Huwezi kuamini binti Oma akawa anachezea viganja, binti Oma akawa anachezea makofi kama yote, wewe unachomaje nguo yangu? Lakini kwa bahati nzuri mume wake Mande akaa anakuja anasema, mume wangu hapana, huwezi kuendelea kumfanyia hivyo dada wa kazi, embu muache. Kweli baadaye mume Mande akaa anamkamata dada wa kazi na ile anakuja kumleta hospitali, wakiwa kwenye gari wanapiga stori tu, na baadaye anakuja kumrejesha hapa nyumbani. Mama Gloria bado ana mawazo kweli kweli. Mama Gloria kama kuna mengi anayapitia, ili anamfokea tu Oma. Oma, kwa umepelekwa hospitali na mume wangu embu nakwambia kwanza hautaendelea kufanya kazi hapa ndani, embu toka huko. Lakini mume wake Monday akaa anasema, Gloria mke wangu, embu tulia, ataendelea kufanya kazi hapa ndani na hakuna sehemu ataenda. Baadaye dada wa kazi Oma akaa anazama hapa ndani anasari tu kwamba Mungu, Mungu naomba mbariki bosi wangu Gloria awe na tabia nzuri, sijui anapitia nini, Mungu msaidie bosi wangu. Mara ghafla bosi akaa anaingia kuchumbani, anasikia bosi Gloria anasikia mdada wa kazi eti anamwambia bosi, bosi awe na tabia nzuri. He, Mungu embu msaidie bosi wangu Gloria. Bosi wangu Gloria ni kama kapoteza amani, ni kama kapoteza kabisa amani huyu bosi Gloria, hayuko sawa kama jinsi ambavyo alikuwa zamani. Sasa hivi hana amani kabisa, muda wote amekasirika tu. Mungu Embu mrejeshea amani yake bosi wangu Gloria. Na ile bosi anasikia tu. Mara ghafla binti anafungua macho, amemaliza kusali. Anashangaa bosi wake Gloria huyu hapa, kumbe alikuwa anamsikiliza. Binti akawa anasema bosi samani, samani bosi. Lakini leo bosi Gloria hakuzungumza kitu, ile akawa anaondoka tu. Gloria maskini ya Mungu kakaa hapa nje. Gloria ukimtazama hana amani kabisa. Gloria anawaza mengi, sijui kuna majanga gani kapitia. Baadaye mume wake Mande anarejea kutokea kazini, anamkuta Gloria amekaa hapa ndani, ile ana mawazo tu. Basi mume wake Mande anamfariji mke wake kwamba mke wangu, imeshakuwa ni miaka 2 sasa hivi tangu tukio limetokea, unapaswa kumove on, maisha lazima yaendelee, embu jaribu kuwa na furaha mke wangu. Na ile mme Mande akaa anamwaga mke wake Gloria na anaelekea kazini. Siku ambayo inafuata Gloria bado amekaa hapa nje, ile ana mawazo tu. Dada wa kazi Oma akaa anakuja anamletea chakula. Dada wa kazi anatabasamu tu muda wote, ana furaha. Mama Gloria akaa anashangaa, hivyo binti wa kazi, mbona muda wote wewe una furaha tu, wakati wewe ni mdada wa kazi tu, lakini muda wote wewe una furaha tu, yaani muda wote unatabasamu kama vile maisha yako hauna matatizo kabisa. Kumbe hapo ulipo wewe ni beki tatu, wewe ni mdada wa kazi. Embu niambie, nguvu ya kuwa na furaha unaitoa wapi wakati wewe ni mdada wa kazi tu? Huwezi kuamini binti Oma akaa anajibu kwamba mimi nafurahia kwa sababu niko hai, kwa hiyo namshukuru Mungu na ndio maana kila siku mimi nafurahia tu. Siku moja jamii yetu ilivamiwa, na jamii yetu baada ya kuvamiwa, majambazi walimuua mama yangu pamoja na baba yangu, na majambazi wakawaua ndugu zangu wote ambao walikuwa nyumbani. Kwa bahati nzuri siku hiyo mimi sikuwa nyumbani, ndio maana mimi nilisalimika. Kwa hiyo kila siku huwa nafurahia na kila siku huwa namshukuru Mungu kwa sababu mimi niko bado mzima. Huenda ningekuwa nyumbani siku hiyo na mimi ningeuawa. Kwa hiyo kila siku nina furaha, kila siku ninatabasamu kwa sababu huenda ningeshapoteza maisha, lakini nafurahia na kujidai na namshukuru Mungu kwa sababu niko bado mzima. Hiki kitu bosi Gloria kama kuna namna hivi akana asa. Huyu binti wa kazi kama kaongea point na ile baadaye Gloria analalamika tu. Gloria anasema Mungu hebu nipe amani. Ni miaka 2 sasa hivi naelekea mwaka wa 3. Sina amani kabisa. Yaani maisha yangu yamekuwa hivi. Huwezi kuamini Gloria machozi anamtoka, analalamika, anasema Mungu anaomba hata ampe amani. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Mama bosi Gloria hana amani kabisa hapa ndani. Leo bosi Gloria kana kutana na mdada wa kazi, anamwita Oma. Oma, naomba nikwambie kitu. Oma, na mimi nahitaji kuwa na furaha na amani kama wewe. Nahitaji kuachilia maumivu ambayo niko nayo. Yaani hapa nilipo nina maumivu kweli kweli. Nahitaji kuachilia maumivu, nahitaji kuwa ni mtu mwenye furaha na amani. Mama Gloria akaa anamwita ubinti wa kazi, anakuja kumweleza kilichotokea mpaka mama amepoteza kabisa furaha pamoja na amani. Akaa anasema maisha yangu kabla, mimi na mume wangu pamoja na watoto wangu tulikuwa tunaishi maisha ya furaha kweli kweli. Siku moja tukakamata gari kwa ajili ya kwenda kununua chakula supermarket. Tukiwa kwenye gari kati ya mimi pamoja na mume wangu Monday pamoja na watoto wetu, basi tukawa tuna furaha kweli kwenye gari siku hiyo. Mara ghafla kuna lori moja la mlevi likawa linakuja likatugonga mimi pamoja na familia yangu. Huwezi kuamini hiyo ajali ilisababisha nikawapoteza watoto wangu na mimi mwenyewe pia. Huwezi kuamini niliumia vibaya mno kwenye hiyo ajali, nikapoteza tumbo langu la uzazi. Mpaka sasa hivi siwezi kuzaa tena. Yaani hicho ndio kitu ambacho kilisababisha mimi nikapoteza amani pamoja na furaha kabisa. Kuanzia siku hiyo sijawahi kujua tabasamu linafananaje na kila kitu kama kiliharibika kwangu. Yaani kuanzia siku hiyo nilipoteza kabisa furaha, sikuwahi kabisa kuwa nafurahia maisha tena kuanzia siku hiyo. Da, basi binti wa kazi Oma akawa anampoza tu bosi Gloria kwamba Gloria usijali, Gloria tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Siku ambayo inafuata bosi Gloria pamoja na mdada wa kazi wakawa wanajikuta wanasaidiana kupika huko jikoni. Mdada wa kazi Oma ili anaendelea kumfariji tu bosi Gloria kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu ni mipango ya Mungu, kwamba wewe usijali na usiendelee kuwa na huzuni kwa sababu umetoka ukiwa mzima kwenye hii ajali. Yote ilikuwa ni mipango ya Mungu. Hebu fikiria ungepoteza maisha ingekuwaje? Kwa hiyo wewe furahia tu, hata usiwaze. Baadaye mme Mande ikarejea kutokea kazini, anashangaa leo mbona Gloria kama anatabasamu hivi. Kweli sasa hivi Gloria ameshaanza kurejesha tabasamu. Huwezi kuamini mpaka Gloria kana mwandalia chakula mmewe, na ile Gloria baada ya kumwandalia chakula mmewe wanatoka hapa nje, ile wanafurahia tu, huwezi kuamini wana vibe kinoma kati ya Gloria pamoja na mme wake. Gloria sasa hivi ameanza kurejesha furaha. Gloria sasa hivi uso wake unaanza kuonekana na nuru ya tabasamu tena, ili wanafurahia tu Gloria pamoja na mme wake. Leo Gloria kalala, akawa anashangaa kama kuna namna huyu dada wa kazi anakuja kumletea mtoto huyu dada Gloria. Kumbe yote ni ndoto tu ambayo dada Gloria alikuwa anaota. Siku ambayo inafuata akaa anazinduka leo usiku kaota ile ndoto. Akaa anamwita huyu dada wa kazi Oma, anamuuliza Oma, Oma una mtoto? Oma akaa anasema hapana, sina mtoto. Basi bosi akaa anaeleza leo nimeota ndoto kama vile ulikuwa unanigia mtoto. Lakini binti Oma akaa anasema hapana, mimi sina mtoto kabisa. Huwezi kuamini bosi Gloria akaa anawaza jambo. Baadaye bosi Gloria akaa anamwita mume wake Mande, anazungumza naye kwamba huyu binti wa kazi hana mtoto kabisa. Mume wangu, kwa nini tusifanye jambo huyu binti azae mtoto kwa ajili yetu? Ndio Ndio, labda pengine huyu binti Oma ameletwa hapa ndani na Mungu kwa ajili ya kusudi maalum, manake kasababisha furaha yangu imerudi. Huyu binti pia anaweza kusababisha mme wangu mimi na wewe tukapata mtoto. Na kuomba mme wangu, mimi nitaenda kuzungumza na huyu binti alale na wewe, sawa eh? Mme wangu mimi nakuomba, manake mimi siwezi kupata mtoto tena. Mimi nitaenda kuzungumza na huyu binti wa kazi Oma. Kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Bosi Gloria akaa anakuja kuzungumza na binti Oma. Ile anakuja kumwambia binti Oma, Oma, mimi nataka nikwambie kitu. Oma, mimi nahitaji nipate mtoto kupitia wewe. Nahitaji ukalale na mme wangu, halafu tupate mtoto kupitia wewe. Ha, ile binti Oma akaa anashangaa tu kwamba hapana, mimi siko tayari kufanya hivyo. Najua kweli bosi wangu Gloria unapenda sana kuitwa mama, unaamini hiyo itasababisha utapata upendo, lakini bosi wangu Gloria, nikwambie kitu, kuwa na mtoto akusababishi ukapata upendo, bado mme wako anakupenda hivyo hivyo hata kama hamna mtoto sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, siwezi kulala na mme wako ili nipate mimba ya mme wako, ndio hivyo tu. Da, basi ile mama akiwa na huzuni kwelikweli akana kuja tena kuzungumza na mmewe Monday kwamba Monday, nimezungumza na mdada wa kazi Oma kwamba namuomba Oma alale na wewe ili ashike mimba yako, mimi nianze kuitwa mama, nipate upendo kama mama. Lakini binti Oma akana nieleza kwamba upendo hauji baada ya kuitwa mama, upendo uko tu. Kama mtu anakupenda anakupenda tu hata kama usipokuwa ni mama watoto wake. Huwezi kuamini. Basi mshikaji Monday akana anamwambia mke wake Gloria, yaani huyu binti wa kazi anajitambua kwelikweli. Huyu binti wa kazi ni binti mzuri, hiki ambacho anakisema anakimaanisha ni ukweli. Mimi nakupenda mke wangu Gloria hata kama hatuna watoto, yaani mimi nakupenda kinoma mke wangu Gloria. Nilikuwa nawaza kweli nitawezaje kukusaliti mke wangu Gloria nikalale na huyu mdada wa kazi wakati niliapa kiapo nitakupenda kweli mke wangu Gloria. Yaani mke wangu Gloria, mimi nakupenda hivi hivi ulivyo. Da, huwezi kuamini Gloria pamoja na mume wake Monday ile wakawa wanafurahia tu. Siku ambayo inafuata Monday pamoja na Gloria wakawa wanakuja hapa sebreni, wakawa wanamuita dada wa kazi Oma, wanasema kuna jambo anahitaji kumwambia. Basi binti Oma akawa anasema hamna shida, hebu niambieni. Mama Gloria pamoja na mume wake Monday wakawa wanamwambia udada wa kazi, tulikuwa tuna sare, tunaomba Mungu ili tupate mtoto, na mimi na mume wangu sasa hivi tulikuwa tunatafuta mtoto. Huwezi kuamini matukio ni mazuri, mimi na mume wangu sasa hivi tayari tumeshapata mtoto. Na ile mama tajiri Glory anamshukuru kweli udada wa kazi Oma kwamba Oma, wewe umekuwa ni binti mvumilivu hapa ndani kwa kila kitu ambacho kimetokea. Oma, wewe ulikuwa mvumilivu tu, na ile wanakumbatiana tu wanafurahia kweli. Miezi kadhaa ikasonga mbele, huwezi kuamini huyu mama Glory tayari ameshapata mtoto pamoja na Monday. Yani mama Glory pamoja na mume wake Monday hapa ndani wanafurahia kinoma, manake sasa hivi wameshampata huyu mtoto. Basi wanaburudika tu hapa ndani, vibe ni kama rote, yani wanafurahia hapa ndani mpaka utawapenda. Na udada wa kazi Oma anaendelea kumlea huyu mtoto kwa furaha hapa ndani, maisha yanazidi kusonga mbele, wanafurahia kwelikweli. Huyu mama tajiri, mama Glory ambaye alikuwa anamtesa udada wa kazi, dada wa kazi amekuja kwa msaada mkubwa kwake, kamfariji huyu mama mpaka mama sasa hivi kapata mtoto. Mama Glory sasa hivi furaha yake imerejea kwa sababu ya huyu mdada wa kazi, na huyu mdada wa kazi anaendelea kumtunza mtoto tu. Ikani siku ambayo inafuata anakuja huyu mzee mmoja hapa mjengoni. Huyu mzee anakuja kujitambulisha kwamba binti Oma, mimi ni kaka yake na mama yako, yani mimi ni mjomba wako. Maisha yangu yote nilikuwa nakutafuta kwelikweli baada ya kusikia familia yako yote imepoteza maisha, lakini kwa bahati nzuri kuna huyu mama akaniambia kwamba hilo jina ambalo nalitafuta liko hapa mjengoni. Basi huyu mama ndio akawa ananileta kwako. Kwa hiyo binti Oma, haupaswi tena kuendelea kufanya kazi kama dada wa kazi, maana yake wewe ni binti ambaye ni bonge moja la tajiri, mali za wazazi wako zote wewe ndio ambao unapaswa kubeba, na mimi ndio napaswa kwenda kukukabidhi kuanzia sasa hivi. Huwezi kuamini mjombake na binti Oma anasema sasa hivi ataenda kumkabidhi mali zote za wazazi wake na huyu binti, manake mjomba ndio alikuwa kazishikilia na sasa hivi anaenda kumkabidhi binti, manake binti ni haki yake. Da, huwezi kuamini maskini ya Mungu, binti Oma ile akaa anafurahia tu baada ya kukutana na mjomba. Basi ile wakawa wanazama hapa sebleni, wanapata chakula kwa pamoja, wanaburudika hapa sebleni, wanafurahia tu, manake siku ambayo inafuata binti Oma anaiaga hii familia ya Monday pamoja na Glory kwamba binti anaondoka hapa mjengoni. Basi leo wanapata chakula ile mara ya mwisho mwisho, manake binti ataondoka kabisa hapa mjengoni. Kweli ile binti baada ya kupata chakula, binti akaa anamwaga Glory pamoja na mume wake Monday. Binti Oma anasema anaondoka, na ile Monday pamoja na mke wake Glory wanafurahia tu, wakawa wanamwambia Oma, Oma jisikie tu hapa kama nyumbani kwako, muda wote ambao unahitaji kuja kututembelea unaweza kuja tu. Na basi ile wakawa wanamwaga binti Oma kwa furaha kweli kweli. Binti Oma anaondoka na kwenda kuishi maisha yake na kwenda kubeba mali za wazazi wake. Hivi ushawahi kufikiria kwamba dada wa kazi au mtu ambaye unamdharau tu unamchukulia poa, kumbe ndio mtu ambaye anaweza kukupa kitu ambacho maisha yako yote ulikuwa unakitafuta na hujawahi kukipata? Mtu ambaye ulikuwa unamchukulia poa na unamdharau hata hukumtegemea kabisa, ndio mtu ambaye anaweza kuja kukupa kile ambacho maisha yako yote ulikuwa unakitafuta na hujawahi kukipata. Ila kupitia yeye ambaye ulikuwa unamdharau, unamchukulia poa, yeye ndio amekuja kukupa kile ambacho wewe ulikuwa unatafuta maisha yako Yoyote. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu.